Mara nyingi sana inasemekana kwamba moja kati ya sababu ambayo inapelekea Diamond Platnumz kutodumu na wapenzi wake mara kwa mara katika mahusiano yake, inasemekana sababu kubwa kabisa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa mfano, Tanasha Donna aliweza kufunguka kupitia Instagram, aliweza kusema kwamba no, kuna interview ambayo Tanasha alifanyiwa, akasema kwamba moja kati sababu ambayo ilipelekea yeye kuweza kuachana na Diamond Platnumz ilikuwa ni mambo ambayo anakutana nayo kwenye familia ya Diamond Platnumz, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia inasemekana wanawake wengi sana ambao wamejiingiza kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz baadaye wanakuja kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu ya familia ya Diamond Platnumz, na familia ya Diamond Platnumz inakuwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Esma na nini, lakini watu wanasema mama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anachambua sana wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz anadate nao. Ili udate na Diamond Platnumz lazima mama Diamond Platnumz akukubali kwanza. Lakini pia tumejionea namna ambavyo mama Diamond Platnumz amempenda sana Zari. Ni kati ya wanawake wachache sana waliobahatika kupendwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini wengine wengi inakuwa kama ni shida vile. Kwa mfano Hamisa, Tanasha na wengine wengi inakuwa ni shida kukubalika na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na leo moja kwa moja kuna story kubwa sana ambayo inaongelewa sana kupitia Instagram, inamhusu Zuchu. Zuchu inasemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na huenda hadi sasa hivi yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini familia kumekuwa kuna kukinzana kati ya familia ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Sasa hivi inasemekana kwamba Diamond alikuwa katika harakati za kufunga ndoa na Zuchu, lakini mama Diamond Platnumz inaonekana kwamba alikuwa hakubali kabisa hicho kitu kwamba Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu, na hii inasemekana ikapelekea ugomvi kati ya Khadija Kopa pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. As you know kwamba Khadija Kopa ni mama mzazi wa Zuchu, hivyo kulikuwa kuna ugomvi kati yao. Of course walikuwa na kuna mambo ambayo hajakaa sawa kati yao. Sasa leo hii moja kwa moja tukaingia mtandao wa Instagram wa Zuchu na kutambua kwamba kuna jambo ambalo Zuchu amelifanya, na hili jambo imekuwa kama ni ameonyeshwa na hasira dhidi ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mara ya kwanza Zuchu alikuwa amemfollow mama Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram na nini, lakini ukiingia leo hii utakuta Zuchu amefollow kila memba wa familia ya Wasafi, amemfollow Mbosso, amemfollow Uncle Shamte, amemfollow Romy Jones, amewafollow wote, lakini ukiandika pale jina la mama Dangote haliji kabisa. Hii inaashiria ni wazi kabisa kuna jambo ambalo halijakaa sawa kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ikapelekea Zuchu kumunfollow mama Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ukiachana na Zuchu kutomfollow mama Diamond Platnumz, tukaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya mama Dangote kuona kwamba yeye amemfollow nani. Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram amemfollow Mbosso, amemfollow Lavalava, amewafollow watu wote wa kiume kutoka Wasafi, lakini kwa bahati mbaya sana hajamfollow Zuchu. Watu tunasema kuna nini hapa ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu na Esma wako sawa, lakini Zuchu na mama Dangote mambo yao hayajakaa sawa kabisa, na huu ugomvi unazidi kuwa mkubwa sana kwa sasa hivi. Mambo yanazidi kuwa mengi sana, mambo yanazidi kuwa serious sana. Mwanzoni watu wengi tulihisi kwamba ni jambo ambalo linaongelewa tu mtandaoni na nini, lakini leo hii vithibitisho vinaanza kuja taratibu kabisa kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mama Diamond Platnumz hawapo sawa na mawasiliano yao hajakaa sawa kabisa. Basi hiyo ndo story kubwa kabisa siku ya leo, na watu wanasema inakuwaje mama anaingilia kila penzi ambalo mtoto anajiingiza. Mara ya kwanza ilikuwa kwa Tanasha, baadaye ikaja kwa Hamisa, na Hamisa hadi sasa hivi hapatani kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Wanawake wengi ambao Diamond Platnumz anadate nao inakuwa ni ngumu sana kukubalika. Lakini kuna interview ambayo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa Mwanzoni kabisa mwaka huu, na aliweza kuongea vitu vingi sana, alifunguka vitu vingi sana kwamba mama yake alimtafutiaga mchumba, na huyu mchumba alikuwa ni dada ambaye ana asili kidogo ya Kiarabu, alikuwa amejua sana dini ya Kiislamu, ameshika sana dini, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya Diamond Platnumz kutodumu na huyu mwanamke, kwa sababu Diamond Platnumz kama ambavyo unajua mara nyingi sana anasafiri na nini, lakini huyu mwanamke alikuwa hayupo tayari kuishi na mwanaume ambaye anasafiri sana, ni mtu ambaye ana mambo ya kidunia sana, ambaye ni Diamond Platnumz. Hiyo ndio ikawa sababu pekee ya kutodumu na Diamond Platnumz, na huyo ndiye alikuwa mwanamke ambaye huenda alikubalika na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na huenda angedumu sana katika ndoa na mapenzi ya Diamond Platnumz. Basi hapo chini ni kuombe uweze kutoa ushauri wako wote kuhusiana na Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, andika hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.